Hivyo Jack hayuko, alienda South Africa. Okay. Sasa mbona hamkuenda pamoja?
Ameenda kwa ajili ya kazi. Na isitoshe, wewe ni rafiki yake wa karibu. Nadhani wakati anaposafiri ama anaenda popote pale, huwa anakuelezea mahali anaenda. So sioni kwa nini uniulize mimi ameenda wapi ama ameenda kufanya nini.
It's okay. But si vizuri akuache Kenya aende Johannesburg peke yake. That's not gentleman like. After all, mi najua hujaitembea Johannesburg. Huh? I have to get going. See you next time.
So acha nikuitie msichana wangu wa kazi ya ku sio. Rahma. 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 Nafikiri amesikia. So atakuja kuzindikize mpaka hapo nje.
Sawa sawa. Thank you very much.
Ah, you're welcome.
Eh?
Hello?
Hello babe, mambo?
Poa sana. Endeleaje?
Mi siku mzima kabisa.
Mbona?
Ulijua leo ni birthday yangu and you haven't come home yet.
Oh, sorry dear. Hata sikuwa nimekumbuka haki. Huko kazi ni mingi sana.
Kazi kazi kila wakati. Mbona hata huwezi kutenga time tukue pamoja?
Sikuwa hata nimekumbuka kweli kazi huko ni nyingi. Lakini fanya namna hii, eh? I'll make sure nikija nimetenga muda mwafaka kuwa na wewe. Okay? Okay? Okay dear?
Aya, ni sawa.
Haya.
Mwanangu, sijui ndoa ya kupelekaje saa hizi.
Naam mama. Maisha ya ndoa ni magumu mama.
Ni magumu kivipi?
Mume wangu hayuko nyumbani kila wakati. Yeye na biashara, biashara na yeye. Mara nyingi yuko nje ya nchi mama. Hana muda kabisa hata na nyumba yake. Ni ndoa gani hii mama?
Lakini mwanangu, si ya kutafutia wewe. Na isitoshe, hebu kumbuka kule tulikotoka. Tulikuwa hali hii ambayo tuko saa hii. Eh? Huoni kama kuna mabadiliko makubwa? Nataka uvumilie. Maana yeye yatutafutia. Yanitafutia hata mimi, siona nimebadilika. Nilikuwa kwa hivi. Wewe ulikuwa kwa hivyo ulivyo. Eh? Maisha ya ndoa ni kuvumilia. Maana kama wajua kule alikoenda ameenda kukutafutia. Kwa hivyo nivumilie.
Ni sawa mama, lakini mbona sitafute muda akawa na mimi? Hapo ulipo mama unangojea wajukuu. Na nikimwangalia hata hana mpango huo.
Nakuomba uvumilie mwanangu.
Maana kama alikuwa hataki familia asingekuoa. Yeye yote yale anafanya, lakini yeye pia naye yuataka familia yake mwenyewe, tena muianzishe pamoja. Na wewe kila utakapokaa usisikitike sana hati kusema mbone mimi sijazaa, mbone fulani amezaa, hilo usiliwaze. Watoto utapata. Sijui kama umenisikia kwa hilo. Uvumilie, ndoa ni kuvumilia. Na ndoa si atusikize maneno ya watu nje. Usisikize maneno ya mtu hata siku moja. Siku ukianza kusikiza maneno ya nje, ujue hautaishi na bwanako. Mtaachana kwa sababu mambo ya kuambiwa huwa ni matamu siku zote. Mimi nakwambia mwanangu, vumilia, uvumilie, manake huyu bwana amekubadilisha. Amenibadilisha hata mimi. Sasa ni sababu wewe uwe wasikitika saa yote.
Sawa mama, nimekuelewa. Na naona kumekuwa jioni, wacha ningeenda nikuandalie kitu.
Sawa mwanangu.
Aya. Asante kwa ushauri mama.
Haya mama.
Abigail, nashukuru kwa kuitikia mwito wangu. Karibu sana. Nadhani umependezwa na mandhari ya hapa.
Si pabaya.
Abigail, moyo wangu ulikuwa unatamani ni lini naweza kukuona ama ni lini tunaweza kaa pamoja ili nijaribu kueleza yanayonisibu kwa moyo wangu kwa sababu yako. Abigail, kiukweli moyo wangu umekupenda, na ile sawa, nikikosa kukueleza nitakuwa naumiza moyo wangu
Mbona sikuelewi?
kidogo. Abigail, naomba unielewe na hili. Mimi nimevumilia sana kutokuambia hili, lakini leo nimeona ni bora nijieleze ili moyo wangu upate amani. Abigail, nimekupenda na moyo wangu wote.
Mark, mimi ni mke wa rafiki yako. Utanipenda vipi?
Abigail, hilo sio tatizo. Ni kweli yule ni kama ndugu yangu, lakini ikija kwa mapenzi, Abigail, mapenzi ni kama kikohozi, na siku zote huwezi kukificha. Ndio nimeamua tu nikwambie ule ukweli ambao unanisumbua kwa moyo wangu. Mimi roho yangu imesharidhika na nitakupatia chochote kile unachotaka.
Mark, hakuna kitu unaweza kunipatia. Maana chote kile ambacho nahitaji mume wangu ananipa. Na isitoshe, yule ni kama kakako. Kwa nini wewe unamzunguka nyuma unataka kumdunga kisu mgongoni?
Abigail, sio kwamba nataka kumdunga kisu mgongoni, lakini kwa njia nyingine tunasaidiana. Umeelewa? Angalia, angekuwa kweli anakujali, ametoka hapa akaenda South Africa, mbona hakuenda na wewe? Isitoshe, kuna wakati aliniambia birthday yako ni kama ilikuwa juzi tu, si kitambo. Alikuwepo? You see, Abigail, this is now the gentleman. Na uwezo wa kukupatia mapenzi ambayo unastahili, lakini usidhanie kama mimi naweza utesa moyo wako. Ni nafasi niliyoitamani kwa muda mrefu sana, na njiwa wangu ni wewe. Iweje nimshikie mwanamke?
Nipe nafasi kwa moyo wako. Nitahakikisha kila kitu nimekiweka sawa. Hautahisi upweke kamwe nikiwa pamoja na wewe. Sijui kama umenielewa.